Naam, bana mfuatiliaji wa King Paul TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Leo pia tuko na Fety Media kutokana na mchakato mzima wa Khalidi, na kwa mara nyingine tena tumeweza kufunga safari mpaka nyumbani kwa mtaalamu. Sasa leo bana, kuna kitu nataka tuweze kukifanya. Mungu atusaidie tu jambo liweze kwenda kwa uzuri zaidi, na kila kitu naamini kitakwenda sawa tu. Tafadhali tuungane nasi mwanzo mpaka mwisho kuweza kufahamu yale ambayo tumekuandalia. Anko, jambo. Jambo eh? Aya. Jambo. Dada yupo?
Dada.
Eh?
Dada.
Dada nani huyo? Huyu dada jina nani? Felista. Felista. Felista.
Shangazi kaenda kazini.
Kana kazini. Na mama, bibi, sio nini?
Unasonga. Tulienda kule juu hatujamuona.
Ah, okay. Naye ameondoka. Kuna nani ndani?
Eh?
Nani ndani?
Mama.
Eh. Sawa. Anko yupo?
Hapo. Hamna.
Kuna mtu pale amekaa.
Naona kama kuna nini? Sasa hapa sisi tunafanyaje?
Kuna babu ndani.
Nani?
Babu.
Babu. Tuitie basi. Naona kama kuna watu lakini sio wale ambao tulikuwa tumeweza kuwakusudia.
Kamera vipi?
Habari mzee?
Asafi bwana, sasa hivi.
Weka kwanza kamera chini. Samahani kidogo, tuko na makamera haya.
Bila samani, karibu.
Asante. Unaruhusu nifike na maiki zangu hapa?
Haina shida, karibu.
Sawa bwana. Njoo. Anko, tutaongea baadaye anko wangu. Habari za sisi bwana?
Safi, kwema.
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Pole na majukumu.
Haina, asante.
Samahani, kuna wahusika ambao tulifika kwa siku ya juzi. Ambaye ni Mama Songa kitu kama.
Ndio.
Sijajua kama tumemkuta.
Mama Songa hayupo. Mama Songa kasafiri.
Safiri. Na kuhusu mtoto wake ambaye ni mganga.
Amesafiri naye pamoja naye.
Wote jamaa ameondoka. Pamoja na yule mdogo wake wa kiume mwingine.
Wote wamesafiri. Pamoja na mdogo wake wa kiume, hamna aliyobakia pale nyumbani.
Hiyo mtoto wa kike?
Naye ameondoka.
I say, mbona kali. Na labda tungependa kufahamu unahusika vipi humu ndani?
Hapa mimi kama ni mpangaji tu na ni mwenyeji wa kitaa hichi hapa, ni mzoefu wa siku nyingi na mkongwe, najua kila jambo. Shida nini sasa?
Ni kwamba shida tulikuwa tumejaribu kuja kwa mara nyingine kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Mama Songa kuhusu kuna tatizo. Sasa sijui hata nianzie wapi. Tunaweza tukapata sehemu tukakaa kidogo ili tuweze kama itawezekana, lakini au ulikuwa na shughuli zako.
Haina shida.
Naam, basi tungeweza kupata hata sehemu kidogo tukae.
Basi haina shida, tutafute sehemu iliyo kwa mzuri.
Tukae hata kwa sawa kabisa. Maana kwa sababu umeniambia shida ni nini na umekubali kuweza kuzungumza na sisi. Kwanza nashukuru sana bana. Ni hekima na busara ambazo umeweza kutuoneshea, maana angekuwa. Nashukuru sana brother kwa kuweza kutukubali kuweza kuzungumza na sisi kwa namna moja ama nyingine, maana pengine labda tungekosa hata nafasi ya kuweza kupata mtu wa kuweza kutuambia taarifa ambayo kwa ufupi tumepata kutoka kwako. Lakini pia naamini umeweza kuheshimu, umeweza kutuheshimu kwa namna moja ama nyingine, maana nafahamu kwamba wewe ndio ungekuwa na mambo yako kwa sasa unafanya, lakini umekubali kuweza kuzungumza na sisi. Shukrani sana. Na ningependa kufahamu kabla ya yote unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mustafa Suleiman Mrope, jina maarufu naitwa Katakiwa.
Katakio. Okay, sawa kabisa. Na unajishughulisha na nini?
Mfanya biashara mdogo mdogo, mjasiriamali za umachinga.
Sawa. Naona tunapambana na jua kali lakini bado hatukati tamaa.
Ni kweli kabisa.
Sawa. Tumezungumza kwa uchache sana. Ningependa kufahamu baadhi ya vitu ambavyo labda unavifahamu ndani ya nyumba hii kuhusiana na Athumani ambaye ni mtoto wa Mama Songa ambaye ni mganga. Unamfahamu vipi?
Asumani namfahamu kama ni mtoto wa mwenye nyumba ambaye babake ni mganga.
Na mimi nikiwa kama mpangaji ndani ya nyumba hii.
Na ushawahi kufanya tiba yote kwake?
Tiba kwake sijafanya, ila huwa nawapeleka watu nikisikia wana shida ndio wanawachukua na waleta.
Na wanakuwa sawa kabisa.
Anawafanyia vizuri, Mungu anawajalia wanasimama vizuri kwa jambo ambalo ndio lifuata lile.
Na hakuna mtu aliyeleta matatizo kwamba bwana labda amekuwa hivi, amegeuka kuwa hivi.
Habari za matatizo ndio nimezipata tu hapa, yani jana tu nimezipata baada ya kurudi katika shughuli zangu. Mwanangu ndo ananiambia, baba, kuna vijana walikuja hapa kwa mganga huyo hapa kwa mjomba Asumani wakafanya fujo nini. Katika kufanya fujo mganga akamwambia mtaona nyinyi pale pale. Kabla hawajaanza safari walianza kugandishwa pale pale, na sisi tukashangaa sana hapa.
Kwamba wewe taarifa ulizipata jana.
Taarifa nilizipata jana ile.
Sawa kabisa. Sisi tuliweza kufika kwa siku ya juzi na hilo tukio ambalo nalizungumzia wewe, maana kwamba lilikuwa la nyuma kidogo. Sasa sijajua kwamba labda ulikuwa haupo hapa nyumbani kwa muda mrefu ama iko vipi?
Yani kutokana na shughuli zangu mimi huwa naamkaga saa 10 za usiku.
Kwamba ile
10 za usiku nikishapiga ibada tayari naondoka kwenda barabarani kwa ajili ya shughuli zangu za biashara za machinga.
kuna muda mwingine kwamba mambo ya nyumbani kidogo yanakupita.
Inakuwa ngumu mpaka siku nipumzika nyumbani ndo naambiwaga.
Na hiyo ndio siku ya mapumziko kwa upande wako.
Jana leo huwa napumzika sababu ni biashara yangu mimi mwenyewe.
Okay. Sawa. Kwa ufupi ni kwamba ni kweli hilo tukio liloambiwa limetokea nyuma kidogo, mara baada ya kijana mmoja ambaye anaitwa Khalid aliweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kumtaka mwanamke, lakini bahati mbaya tiba ikahamia kwa mdogo wake, yani kwamba dawa ikamkimbilia mdogo wake, kwa hiyo ikapelekea mdogo wake kuweza kumpenda kaka yake.
Ndio. Ndio.
Sasa mwisho wa siku akapata nafasi ya kuweza kusaidiwa na mtu mwingine, akawa sawa kabisa. Lakini sasa kumbe Khalid alikuwa na hasira bado, ndio hiyo siku alikuja kufanya vurugu hapa na wenzake na ikampelekea sasa kupatwa na uchizi.
Ndio.
Kwa sasa sisi tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kufahamu namna ya kuweza kumsaidia. Maana tulifika juzi, tuliongea na mama, tuliongea na mdogo wake wa kiume na tukaongea na mdogo wake wa kike, lakini kwa bahati mbaya yeye mwenyewe hatukumkuta. Kwa hiyo tukawa na imani kwamba siku hii ya leo tutaonana naye mwenyewe, tutazungumza naye, lakini cha ajabu ndo kama ambacho ameweza kutuambia kwamba familia nzima imeondoka.
Ndio.